Mambo vipi? Najua unatamani uanze kufanya biashara, lakini kuna wewe ambaye kila biashara unayoanza kuifanya kwako inakuwa ni majanga, biashara inakufa. Sasa kwenye video hii nitaenda kukuelekeza biashara 7 ambazo haziwezi kuja kufa milele. Labda ufe wewe uendelee kuziacha zenyewe zikisurvive. Biashara ya kwanza kabisa ni biashara ya chakula na vinywaji. Tunafahamu kabisa watu watahitaji chakula milele, watu wanahitaji chakula milele. Watazaliwa chakula watakikuta, watakufa chakula watakiacha. Kwa hiyo kwa wewe ambaye utaamua kufanya biashara ya kuzalisha chakula kwa namna yoyote ile, au ukawa mfugaji, si mnajua mambo ya nyama jamani, au ukawa kwenye kufanya processing ya chakula, kwamba chakula umekipata leo lakini kuna namna unakihifadhi ili kije kutumike baadaye au ili kiweze kusafirishwa, maana yake biashara yako ina uwezekano mkubwa wa kuishi milele. Kwa hiyo in case unatafuta biashara gani ya kuifanya ili uweze kutengeneza pesa, basi biashara ya kuzalisha chakula na vinywaji ifikirie mara mbili mbili. Biashara ya pili ambayo haiwezi ikaja kufa milele tunasema ni biashara ya huduma za afya. Nikisema huduma za afya, tunaanzia kwa wale ambao wana hospitali, wana vituo vya afya, tunaangazia pia na wale ambao wanauza bidhaa za afya, bidhaa za tiba mbadala au wengine wanasema tiba za asili. Kwa hiyo ikitokea unashughulika na ugonjwa wowote ule au unadili na afya kwa namna yoyote ile, basi ni vigumu sana hiyo biashara kuja kufa. Ukiona inaelekea kufa, basi ujue kuna vitu unavikosea katika namna ya kuifanya. Ila ni biashara ambayo mtu ukiifanya, uhakika wa kutengeneza pesa kila siku upo, kwa sababu watu wanaumwa, na kama watu wanaumwa maana yake hakuna anayependa kufa. Mtu anapambana kwa gharama zozote zile ili aweze kupata tiba. Kwa hiyo kama wewe ndio unatoa hiyo tiba, basi inakuwa voila, unatengeneza nini? Unatengeneza pesa. Lakini biashara ya tatu ambayo haiwezi kuja kufa milele, tunasema elimu na mafunzo. Tunafahamu kabisa elimu ni hitaji la kudumu, iwe shule, iwe mafunzo, iwe kozi, iwe ushauri. Kwa hiyo kama na wewe unafikiria pengine kujenga shule au inaweza isiwe shule, unaweza kuwa mtu wa elimu tu, mwelimishaji kama ambavyo nilivyo mimi, basi tambua hiyo ni biashara ambayo haiwezi kuja kufa, kwa sababu kila siku watu wanaingia mitandaoni, watu wanatumia gharama mamilioni ya pesa kwenda kusoma kwenye shule, kwenye vyuo ili kutafuta ujuzi, waweze kufanya vitu fulani. Wewe mwenyewe kila siku unaingia mtandaoni ili kutafuta ujuzi ili uweze kufanya namna fulani. Kwa hiyo kwa wewe mtu wa elimu ambaye unatoa elimu kwa namna yoyote ile, aidha kuelimisha mitandaoni, aidha umefungua shule, umefungua English medium, aidha umeandika kitabu, aidha umefanya kitu chochote kile, ili mradi tu kinatoa elimu kwa watu, basi tambua hiyo biashara ni biashara ambayo haiwezi ikaja kufa milele. Biashara namba 4 ambayo haiwezi kuja kufa milele tunasema mavazi na mitindo. Ushakutana na binadamu anatembea uchi? Hapana. Obviously tangu kuumbwa kwa Adam na Eva tulipewa nguo, ndio maana nguo zinavaliwa kila siku, japo wengine sawa wanazivaa vibaya, lakini mwisho wa siku biashara ya mavazi haiwezi kuja kufa. Watu tunaenda kanisani tumevaa nguo, tunaingia kwenye magari tumevaa nguo, Unless otherwise labda tukiwa tunaingia kulala, lakini still tunajifunika mablanketi ambayo yenyewe ni material ya nguo. Kwa hiyo biashara ya mavazi ni biashara ambayo haiwezi ikafa milele. Na kwenye mavazi, kwenye kuuza nguo kama nguo, of course ushindani ni mkubwa sana kwa sababu ni kitu chenye demand, lakini ili kujitofautisha na wengine, wewe unaweza usibezi kwenye kuuza mavazi. Wewe unaweza kubezi na kuuza labda kemikali za kusafisha mavazi, au ukabezi na kutengeneza platform ambayo itasaidia watu kufua mavazi. Tunasema hizi dry cleaner, unanunua mashine ya dry cleaner, unafanya biashara. Lakini pia kwa sababu hakuna mtu anayevaa mavazi machafu, unaweza usibezi kwenye dry cleaning huko, ukabezi kwenye kuzalisha material, kwa mfano sabuni, kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kufulia hayo mavazi. Hiyo ni biashara namba ngapi? Biashara namba 4. Biashara namba 5 ambayo haiwezi kuja kufa tunasema ni biashara ya ardhi, au tunasema real estate business. Sasa biashara ardhi na penyewe kuna makazi, kwa sababu kama unavyofahamu dunia iliumbwa na watu wawili, Adam na Eva, lakini leo tunaongelea watu bilioni 8. Maana watu wanazidi kuongezeka kila siku, na hawa watu ambao wanaongezeka hawawezi wakalala barabarani, hawawezi wakalala polini. Wanahitaji nyumba sehemu nzuri waweze kulala, wanahitaji magodoro sehemu nzuri waweze kulala. Kwa hiyo kwa yeye ambaye utabase na makazi, maana yake nini? Una uwezo mkubwa wa kutengeneza nini? Kutengeneza pesa. Ukiongelea makazi kuna neno pana, kuna ndani yake kuna vikorokoro vingi, vyote vimo humo ndani.
Kuna furnitures kwa sababu watu watahitaji vitanda, watahitaji viti, lakini pia kuna magodoro, watahitaji kulala sehemu pazuri, kuna mablanketi, sisi tunaelewana mpaka hapo. Lakini kuna vifaa vya ujenzi kwenye ardhi, kuna vifaa vya ujenzi kwa sababu tunapoongelea ardhi, kujenga majengo mbalimbali, iwe guest, iwe nyumba za kupanga, iwe sijui nyumba hivyo hivyo, vitu vyote vinahitaji vifaa vya ujenzi. Vitahitaji simenti, vitahitaji sijui mchanga, vitahitaji rangi, vitahitaji signboard. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatamani kufanya biashara ambayo inahusiana na mambo ya ardhi kwa namna yoyote ile, basi tambua hiyo ni biashara ambayo haiwezi kuja kufa, labda ufe wewe tajiri. Biashara namba 6 ambayo haiwezi kuja kufa tunasema ni biashara ya kuzalisha nishati. Na nikiongelea nishati, kuna nishati ya umeme, lakini kuna nishati ya gesi. Tunafahamu mpaka leo upo unasikiliza video hii umeshika simu, hiyo simu imetumia energy. Ndio maana imechajiwa, unakuwa unaweza kusikiliza video kama hii na kuitazama. Lakini pia tunafahamu energy, hatuli vyakula vibichi, tunahitaji kila siku tule vyakula ambavyo vimepikwa vizuri, vyakula vitamu vina ladha, hiyo yote ni energy. Kwa hiyo wewe ambaye pengine utajiingiza kwenye hii industry, either utagundua gesi yako au utauza gesi ambazo umegundua nyingine, either utagundua njia mbadala ya kupikia vyakula, either utagundua hizi solar. Ni biashara ambayo itadumu kwa muda mrefu. Kikubwa unachogundua kiwe kina efficiency kubwa, lakini kina low cost. Utatengeneza pesa milele na milele. Biashara namba 7 ambayo haiwezi kuja kufa milele tunasema ni biashara ya usafiri na usafirishaji. Tunafahamu watu wanahitaji kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutafuta mambo mbalimbali, iwe yale tuliyoongea mavazi, iwe kutafuta huduma za afya, iwe kutafuta vyakula. Vyakula vyenyewe vinazalishwa mashambani, vinahitaji vifike mjini. Mjini hakuna mashamba. Sasa vitafikaje mjini? Je, watu watajitwisha? Hapana, vitahitaji kupakiwa kwenye magari. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unafikiria biashara ya usafiri na usafirishaji, unaweza ukafikiria either ukaanza hata kununua bodaboda, ukanunua pikipiki, ukanunua bajaji, mwisho wa siku ukaja kununua labda pengine Costa, ukanunua mabasi ya usafiri na usafirishaji, ukanunua magari ya mizigo, Fuso, semi trailers, ndege zinahitajika, makampuni ambayo yanajiweza. Kwa hiyo ni biashara ambayo haiwezi kuja kufa milele na milele. Hata tukisoma historia zamani huko, watu walisafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, walikuwa wanapanda punda. Lakini sasa hivi teknolojia imekuwa, tuna moving vehicles, tuna vitu kama magari na vitu vingine. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unajua kabisa unatamani kuingia kwenye biashara ambayo haitakuja kufa milele, basi biashara ya usafiri ni biashara sahihi kabisa kwa wewe kuifanya. Kikubwa tu uwe una taarifa sahihi za jinsi gani biashara inafanyika, za watu ambao tayari washaifanya, waliifanyaje wakafanikiwa, na wewe ukianza kuifanya maana yake hautafeli. Hizi biashara ni biashara kuu 7 ambazo haziwezi kuja kufa milele, lakini angalia sasa biashara nyingine ambazo ziko associated na hizi biashara. Ukisema ziko associated maana yake zinahusianisha. Kwa mfano nikiongelea usafiri na usafirishaji, maana yake zitahitajika spare. Nikiongelea usafiri na usafirishaji, maana yake yatahitajika mabango pengine kwa ajili ya kuwekwa barabarani. Nikiongelea usafiri na usafirishaji zitahitajika kokoto, kuna vifaa vya kuchimbia kokoto. Nikiongelea usafiri na usafirishaji zitahitajika rangi kwa ajili ya kuweka alama za barabarani zile. Kwa hiyo angalia hizi biashara zinahusiana vipi na biashara nyingine, ni biashara ambazo haziwezi kuja kufa milele. Zipo biashara nyingi tu ambazo haziwezi kuja kufa milele, ila hizi 7 ni biashara kuu ambazo mimi nimezichanganua. Na wewe unaweza kuniambia hapo chini sehemu ya komenti ni biashara zipi ambazo unadhani haziwezi kuja kufa milele. Sina ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video ijayo. Asante.